Watu 22 wameuawa na 117 kujeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Israel katikati mwa Beirut Alhamisi jioni, ambapo hii ni taarifa iliyotoka katika Wizara ya Afya ya Lebanon. Waandishi wa habari wa BBC walisikia milipuko mikubwa ikitokea kwenye eneo dogo la Washia huko Bachoura katika mji mkuu. Waokoaji walionekana wakichimba vifusi katika eneo la kituo. Magari ya kubebea wagonjwa yalikimbiza majeruhi wengi katika hospitali ya Chuo Kikuu cha Marekani. Ripoti za vyombo vya habari ambazo hazijathibitishwa zilipendekeza kuwa mlengwa wa Wafik Safa, afisa wa ngazi ya juu ya usalama katika kundi hilo ambaye pia ni shemeji wa kiongozi wa Hezbollah aliyejulikana kwa jina la Hassan Nasrallah aliyeuawa. Ofisi ya vyombo vya habari ya Hezbollah haijatoa maoni yoyote. Mashambulizi hayo ya Israel yalikumba majengo ya makazi katika vitongoji viwili vya Bachoura vilivyojaa watu wengi ambavyo ni Wer na Basta. Mashambulizi hayo yalifanyika baada ya siku mbili za utulivu katika mji mkuu wa Lebanon ambao umeshuhudia mashambulizi makubwa yasiyo ya kawaida katika wiki za hivi karibuni. Hakukuwa na onyo la awali la jeshi la ulinzi IDF halijatoa maoni yoyote. Hii ni mara ya tatu kwa Israel kufanya mashambulizi ya anga katika mji huo ulioko nje ya kitongoji cha kusini cha Dahie, ambako imeshambulia mara kwa mara na kuwaua makamanda wa Hezbollah na kuharibu maeneo yenye silaha. Mwanamke mmoja nje ya hospitali ambaye hakutaka jina lake litajwe alisema kuwa alikuwa katika jengo lililo jirani na milipuko hiyo. Aliongeza kuwa lilishambuliwa lilikuwa la makazi kabisa la takriban ghorofa 4 au 5, ambapo mmoja wa jamaa zake alikuwa akitibiwa majeraha ya kichwa. Lakini kwa upande mwingine, wanajeshi wawili wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wamejeruhiwa baada ya kifaru cha Israel kufyatua risasi kuelekea mnara wa Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanon, ambapo Umoja wa Mataifa umesema. Kulingana na taarifa ya kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, mnara huo wa uangalizi katika makao yake makuu huko Naqoura ulipigwa moja kwa moja na kusababisha walinda amani hao kuanguka. Imekuwa bahati nzuri kwa majeruhi, wakati huo sio mbaya, lakini wamesalia hospitalini, UN ilisema. Lakini pia inaongeza kuwa wanajeshi wa Israel pia walifyatua risasi kwenye kambi ya Umoja wa Mataifa huko Ras Naqoura na kugonga lango ambalo walinzi wa amani walikuwa wakilinda na kuharibu magari na